Masuala ya elimu sasa, ambapo walimu wanne kutoka Rongo katika kaunti ya Migori wamefikishwa mahakamani leo kujibu tuhuma za kuhusika katika udanganyifu kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE. Wanne hao wanajumuisha msimamizi wa kituo cha kufanyia mtihani katika shule ya upili ya Rongo pamoja na wasimamizi watatu wa kituo hicho. Mwandishi wetu wa habari wa maeneo hayo Bernard Ojwang na mengi zaidi.
Washukiwa hawa wanne wa wizi wa mtihani walikamatwa jana katika shule ya upili ya Rongo.
The school, yes.
Kwa mujibu wa mashtaka yaliyosomwa dhidi yao walipofikishwa kotini leo, mmoja wa wasimamizi wa mtihani alikamatwa akisafirisha mtihani akiwa peke yake hadi kwenye hospitali ambapo mmoja wa watahiniwa alikuwa amelazwa. Wengine waliofikishwa mahakamani ni msimamizi wa kituo hicho na wasimamizi wengine wawili. Sasa wanne hao watasalia rumande hadi tarehe 9 mwezi ujao.
The suspects to be remanded at Kamagambo Police Station.
Hapo jana waziri wa elimu Profesa George Magoha na katibu wa elimu msingi Daktari Julius Jwan walinukuliwa kusema kuwa wana taarifa kuhusu mipango ya kuiba mtihani katika kaunti ya Migori kwa kutumia mbinu mbalimbali, huku walimu wakuu na wasimamizi wa shule wakionywa vikali dhidi kuhusika katika udanganyifu. Akikagua usambazaji wa karatasi za KCSE Kiambu hii leo, Daktari Julius Jwan alisema kuwa mikakati kabambe imewekwa kukabiliana na suala la udanganyifu, mojawapo ya changamoto inayokumba mtihani wa kitaifa mwaka huu.
So far, since the first day, we have not had any incident in Kiambu, and I think we thank our center managers and the security officers for that. The exam is going on quite well, and we don't take it for granted.
Kadhalika aliomba wadau wote kuwapa ushirikiano wanaohitaji watahiniwa wanaofanya mtihani huu wakiwa wajawazito ili wasitatizike kisaikolojia. Leo ilikuwa siku ya 4 ya mtihani huo. Bernard Ojwang, NTV.